Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan wa du'an mustajab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa shaykhina wa likulli man lahu haqqun alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni wasaa mwingine tena tunakutana katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia kupitia hapa Africa TV, na kama kawaida siku kama leo ya Jumatano, wasaa muda wakati kama huu ni wakati wa kipindi chako bora kabisa, kipindi chako pendwa, kipindi chako cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia pamoja na siku ya Jumatano, lakini siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 za usiku hadi saa 4 kamili za usiku. Kipindi chetu tunakigawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii ya wale ambao kupitia nambari ambazo zitatokeza katika runinga yako utaweza kutupigia moja kwa moja kwenye kupitia simu yako ili uweze kutuulizia kile ambacho ukijui, ukitambui, ukielewi, ukifahamu, na hata kama umesikia hili na lile unataka kupata ufafanuzi zaidi, basi ni wakati wako kufanya hilo kupitia simu yako moja kwa moja. Lakini vile vile unaweza ukawa, ikiwa kwamba network yako iko vizuri, ukatupigia kule kupitia WhatsApp call kwa nambari hiyo hiyo ambayo ipo katika runinga yako. Kuanzia wakati huu tunasema kwamba laini zetu ziko wazi kwa ajili ya simu yako, tupigie uweze kuulizia. Tupo vile vile mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello?
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kwema shehe?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Hassan kutoka Mwanza.
Naam, Ala Hassan kutoka Mwanza. Karibu.
Swali langu napenda kufahamu jambo moja.
Ndio.
Hivi karibuni au tuseme ni sijui ni hivi karibuni, sijui ni kawaida, kumekuwa na watu kuwa na vikundi, lakini vikundi unaweza ukakuta wamekubaliana iwapo mmoja wapo amepata matatizo, labda amefiwa na baba, mama au mke, wanachangiana. Ila kama labda ni ameuguliwa kwamba baba anaumwa au mke wake au mama yake mzazi, hawasaidiani kwa ugonjwa, ila anapofariki ndo wanaposaidiana gharama zote, kama ni mazishi, kama ni kusafirisha, kila kitu. Lakini kwenye ugonjwa hawasaidiani. Sasa swali langu kwa Muislamu, hili limekaaje? Ni sahihi kuwa katika kikundi hicho?
Aha, una swali lingine?
Hapana, swali langu ni hilo tu.
Asante.
Haya, shukrani.
Naam, ni ndugu yetu Hassan huyo kutoka kule Mwanza. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Alaikum salaam, wa alaikum salaam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Natoka Dodoma, wilaya ya Mpwapwa sasa hivi.
Jina lako samahani?
Naongea na Joshua Mlao.
Joshua.
Joshua.
Naam, karibu Joshua.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza kipindi hiki cha Waislamu, huwa naona kwenye mazishi kama kuna misiba imetokea, yaani unakuta kwamba wanawake hawahudhurii kwenye misiba, huwa kuna miko gani labda wasifike huko?
Aha. Una swali lingine Joshua?
Nyalua.
Joshua,
Nakusikia mnyawa.
nasema una swali lingine?
Ni hilo tu kwanza kwa.
Asante. Baki nasi Joshua. Naam, ni ndugu yetu Joshua huyo kutoka kule Dodoma na swali lake moja analiulizia siku hii ya leo. Kipindi ni Uliza Ujibiwe kinachokujia kupitia hapa Africa TV. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Hassan Musa kutoka Kagera.
Hassan bin Musa kutoka Kagera. Karibu Hassan.
Naam. Naomba niulize
Naam.
hukumu ya Uislamu mwanamke kuachana na mumewe watarudiana kwa kipindi kipi?
Mwanamke wa Kiislamu kuachana na mumewe muda gani watarejeana, sio?
Ndiyo.
Asante. Una swali lingine?
Saa nyingine naomba ipi hukumu ya mwanamke kumkataa mwanamume bila sababu ya msingi?
Kumkataa mwanamume, kumkataa mume wake.
Kumkataa mume wake bila sababu ya msingi, ni hukumu yake?
Aha. Una swali lingine?
Mwanamke kumkataa mumewe, mwanamke kumkataa mumewe bila sababu ya msingi, nini hukumu yake?
Ndio, una swali lingine?
Ni hayo tu mzee wangu.
Asante, baki nasi. Naam, ni Hassan huyo kutoka kule Kagera na maswali yake mawili anayoulizia siku ya leo. Kipindi ni Uliza Ujibiwe kupitia hapa Africa TV. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Naam, bila shaka ya Hassan Muhammad huyu.
Sadaqta, sadaqta Sheikh. Kwanza Sheikh, nakukumbusha una kiporo ya maswali yangu, nafikiri wakumbuka eh?
Naam, karibu. Nakumbuka kitoro cha maswali yako. Ni swali lako maswali yako?
Ha, inshallah. Naam?
Ni swali lako nafikiri. Kulikuwa na utafiti uliotufanyia na swali, si ndio?
Naam.
Karibu.
Asante. Sasa Sheikh, katika kuomba kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya watu wasema mswalie mara 500, mara 1000 na zaidi na zaidi. Sasa Sheikh, sijui kuna kauli thabiti ambayo inatufunza kama haya tuseme, ama kwa mfano unaweza kumswalia Mtume mara 10 kwa siku lakini hukosi mara 10 kwa siku lakini hukosi, badala ya kukaa ukamswalia mara 500, baada ya wiki ukamswalia mara 500 kama hivi. Sheikh, sijui kauli thabiti ni ipi hapo katika haya mawili? Unipata Sheikh swali langu?
Kuweka idadi maalumu kwa vipindi maalumu, sio? Aha.
Swali langu la kwanza hilo.
Naam.
Swali langu la kwanza. Swali langu la pili Shekhe, kuna baadhi ya watu hutoa kauli wakasema wao wana msimamo kufuata Qur'an tu peke yake, hawafuati hadithi wala hawafuati, yani kwa wao wasema msimamo wao ni kufuata ahli al-Qur'an tuseme, yani wao wasema Qur'an ndio mambo yote, hadithi hawa yani tuseme kama hawafuati ama hawazitambui.
Naam.
Unipata Sheikh swali langu hilo?
Na nipate kwamba kuna watu hawa, swali lako liko kwenye eneo gani?
Swali langu wao wasema kwamba wafuate Qur'an tu peke yake, hawafuati hadithi kwa sababu baadhi ya hadithi zina udhaifu. Kwa hivyo wao wanaelewa afadhali wafuate Qur'an peke yake. Unipata Sheikh?
Nakupata. Sasa swali lako liko kwenye kipengele kwangu. Wao wameamua kufanya hivyo. Je, wanavyofanya ni sahihi? Swali lako liko hivyo au
Aswa ndio hilo swali langu, ndio swali langu hilo. Ndio swali langu.
Haya, sawa. Na swali lingine?
Shukran. Swali la mwisho Sheikh.
Naam.
Katika sura Adh-Dhuha nafikiri tumeambiwa iko aya sema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia uihadithia tuseme. Sasa hapa hebu tuelezee kidogo kuhusu urefu wa aya hii.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Vipi Sheikh? Ulicho nacho uoneshe watu ama vipi na vipi na vipi? Ushanifahamu Sheikh?
Nimekuelewa inshallah.
Shukran wa jazakallahu khair.
Jazakallahu khairan. Ni Yahya Hassan Muhammad huyo kutoka kule mjini Mombasa, balozi wetu kule Mombasa nchini Kenya. Kipindi ni Uliza Ujibiwe kinachokuja kupitia hapa Africa TV, na ni sehemu yetu ya kwanza ya kupokea simu zenu mtazamaji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Mama Muniri kutoka Masasi, Mtwara.
Mama Muniri kutoka kule Masasi Mtwara, karibu.
Asante. Swali langu linasema hivi,
Naam.
kwa mfano mko kwenye swala, mmesimama na imamu anawaswalisha, anasoma ikawa anachokisoma ni kirefu sana, wewe unaruhusiwa pale kusoma kusoma sura nyingine ambayo unaifahamu, kwa sababu anasoma ikawa ni ndefu, mnaendelea tu kusimama, na wewe unapaswa pale kusoma sura ambayo unaifahamu.
Ni sala gani? Sala ya kudhihirisha, sala ya kusoma kwa siri?
Yaani kwamba mko pale kwenye jamaa, na maana kama labda Ijumaa
Ndio.
imamu anaswalisha pale akasoma sura ni ndefu, na wewe pale unaweza ukasoma sura ya kwako yoyote ile tu, au unamsikiliza tu imamu?
Aha. Una swali lingine?
Hapana, swali langu ni hilo shehe.
Asante, baki nasi.
Haya, asante.
Naam, ni Mama Munira huyo kutoka kule Mtwara na swali lake moja. Kipindi ni Uliza Ujibiwe kupitia hapa Africa TV. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni simu mbili, tuna simu mbili za mwisho kwa siku hii yetu ya leo.
Abdallah bin Suleimani hapa.
Na Abdallah bin Suleimani ameona kwamba awahi kabla simu zetu mbili hajamalizika. Karibu Abdallah bin Suleimani, Ustaz Abdallah kutoka kule Zanzibar.
Haya, mimi maswali yangu leo mawili mpaka matatu.
La kwanza.
Swali langu la kwanza katika masuala ya fiqh ya kwenye swala, kuna mambo mawili, kuna kukosha mikono na kukosha miguu kwenye faradhi za swala, kwenye faradhi za udhu zile. Lakini hapa kwenye kichwa tumeambiwa mashu shai, kupaka kichwa, si ndio? Kupaka. Sasa je, mbona kuna watu, mimi nataka unifahamishe hapa, je, yule mtu anayekikosha kile kichwa, maanake tumeambiwa kichwa tunapaka, hatukoshi. Tumeambiwa miguu na mikono ndo tunakosha, lakini kichwa tunapaka. Sasa je, mimi kama kichwa nikikikosha, ikiingia, yani kikiingia maji, yale maji kama nitakuwa nina nywele akanichuruzika hivi akaniingia tuseme kwa mfano mdomoni, je, mimi nitakuwa mimi nimo ndani ya swala, nitakuwa mimi sijatokwa na yani nikayanywa yale maji, je, nitakuwa mimi sijaharibu swala yangu? Yale maji atakayonichuruzika kutoka kichwani kuja mpaka kwenye mdomo hivi yakaniingia mimi hali ya kuwa nikaa nina swali, je, hayatoni sitoharibu swala? Na pia vile vile, je, tumeambiwa sisi tupake tupanguse kichwa, lakini sasa mimi nakikosha, je, ni sahihi au je itakuwa udhu wangu bado umebakia pale pale? Na suala langu la pili, hivi kila kitu sisi tayari tunaambiwa katika mashehe wetu, kuna baadhi ya mashehe, kuna baadhi ya mambo wanatuambia lazima tupeleke dalili. Je, ina maana jambo lolote lililokuwa halina dalili la kidini ukilifanya, je, ni haramu? Kwa sababu siku hizi kuna mashehe wameingia kila kitu, yani unaambiwa wewe utoe dalili, yani utoe dalili, utoe thibitisho. Je, kuna baadhi ya mambo yaliyokuwa yanafanyika katika dini bila ya dalili, je, itakuwa ni sahihi kuyafanya au ndo tukiyafanya ndo kwamba hayana dalili tutakuwa tunaingia kwenye makosa? Swali langu la pili. Swali langu la tatu, imekuwa katika utaratibu wetu sisi Waislamu wengi sana Tunakuwa hususan pengine tunakuwa tunafanya shughuli, yani ni shughuli, ni jambo lolote, lakini pale sisi tunakuwa tunafungua kwa Qur'ani, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie lile jambo letu liende vizuri. Je, lakini baadaye tukimaliza Qur'ani ile tayari moja kwa moja tunachanganya na mambo mengine, tunakuwa tunafanya mambo ya hanasa pale, tuseme kwa mfano kama tunaweka miziki, tunafanya mambo yaliokuwa ya ovyo ambayo yaliokuwa hataki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, pale tunakuwa sisi kufungulia ile Qur'ani, kwa vile sisi ni Waislamu na vile vitendo tutakavyovifanya baadaye ni vitendo vya kishaitani vya kikafiri. Je, ile Qur'ani yetu tunayosoma pale hatufanyi makosa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Abdallah, simu moja ya mwisho, simu moja ya mwisho ambayo itufungie sehemu yetu ya kwanza ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe kwa siku yetu hii ya leo. Mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Piga simu kutoka Kungurumoga.
Jina lako?
Jina langu naitwa Osmani Mohamed Ripawaga.
Athumani kutoka
Kutoka sehemu moja inaitwa Morogoro Kungurumoga.
Morogoro. Karibu Othmani.
Naam shehe.
Swali lako Othmani.
Bwana, swali langu kubwa bwana, nataka niulize kitu kimoja sasa hivi, manake Waislamu wengi tuna swali langu sasa hivi shehe, nataka niulize kitu kimoja kama ni haraka. Swali langu kubwa lipo sasa hivi Waislamu wanaweka vigodoro katika sherehe ya harusi ya Kiislamu.
Na muulize Othmani.
Sasa na yule mwanamke wanamweka pale, wanamtunza, wanafanya nini? Sasa ile ni halali shehe?
Una swali lingine?
Naam. Swali langu kubwa.
Othmani? Na kwa simu hiyo ya Othmani tutakuwa tumefikia tamati ya sehemu yetu ya kwanza. Tutapata mapumziko mafupi na kisha tutarudi hapa kwa ajili ya kujibu maswala yenu insha Allah.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Uliza Ujibiwe. Sehemu ya pili sasa ni kupitia yale masuala yenu ambayo tumeyakusanya kwa siku hii ya leo hapa. Leo hii tulianza na ndugu yetu Hassan kutoka kuna Mwanza, anaulizia kwamba kumekuwa kuna vikundi katika jamii mbalimbali. Jamii hizi zinakuwa zinasaidiana katika maeneo mbalimbali. Kuna vikundi ambavyo huwa watu wanakuwa wana michango ya kusaidiana pale mtu anapopatwa na msiba. Kwa mfano, amefiwa na baba yake, amefiwa na mama yake, amefiwa na baadhi ya watu ambao kwamba ni wa karibu, basi huchangiwa kuhusiana na mazishi na vitu vya namna kama hiyo. Sasa anauliza, lakini watu wa namna kama hii hawachangii kuhusiana na msiba. Sasa je, kujiunga na kikundi kama hichi itakuwa ni sahihi? Tunajua kusema kwamba watu kushirikiana katika mambo ya kheri ni jambo ambalo linatakikana kisheria. Allah Subhanahu wa ta'ala tuambia wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo kwamba ni jema watu kusaidiana, basi ni jambo ambalo kwamba ni la na kisheria. Sasa katika kusaidiana kwenu huko kunatakikana tu kuwe na mpangilio uliokuwa mzuri unaochunga utaratibu wa kisheria. Kwamba tunasema kwamba tunapo ndugu yetu anapopatwa na msiba, pengine kufiwa na watu, inabidi pia muainishe hawa watu ambao kwamba mtu anapofiwa, kwa sababu atakuwa na ukaribu zaidi na hitajio zaidi la kupata uungaji mkono. Kwa hiyo mkaamua kwamba wanapokufa watu wa namna hiyo, kwa mfano mtu anapofiwa na baba yake, mtu anapofiwa na mama yake, mtu anapofiwa na mke wake, mtu anapofiwa na mtoto wake, ikawa kwamba utaratibu wenu basi mnachanga kiwango fulani cha pesa mnampa huyo, isije tu sasa ikawa sasa kuna utofauti wa upeaji kwamba mmoja mnampa kiwango fulani, mwingine mnampa kiwango kingine. Na utaratibu wenu uwe ni utaratibu ambao unaofanana. Alafu sasa mnavompa mumpe huyu mtu ambaye kwamba mnampa awe matumizi yenyewe, yale matumizi yenyewe ima msiyaainishe, ima kwa maana kwamba anapofiwa na mtu fulani basi tunachanga sisi pengine kila mmoja wetu katika kikundi chetu shilingi 20,000 tunampa ndugu yetu huyu. Sasa yeye sasa anaainisha kwamba atumie kwa kufanya nini, kwa kununua sanda au kufanya jambo fulani au jambo fulani, au kununulia chakula kipindi kile cha msiba. Hilo atajua yeye namna ya kufanya. Fanyeni katika utaratibu wa namna kama hiyo. Au iwe kwamba kwa mfano mna mpeana, lakini mnapoainisha yale matumizi yawe ni matumizi ambayo yanakubalika kisheria. Kwa mfano msifanye mambo ambayo ima hayakubaliki moja kwa moja kisheria, au ni mambo ambayo yanapeleka kufanya jambo ambalo kwamba lipo na kinyume na utaratibu wa kisheria. Kwa mfano hapo umegusia swala la kwamba watu kusafirisha maiti. Hakuna haja ya kusafirisha maiti, hakuna haja, sheria haina hitajio isipokuwa kunapokuwa na ulazima wa kufanya, lakini sheria haina hitajio kwamba maiti asafirishwe. Mtu anapofariki katika eneo alilofariki, basi anazikwa katika eneo hilo hilo. Kwa hiyo nyinyi msije mkaa sasa mnachangiana kuchangia jambo ambalo linakwenda na utaratibu kinyume na utaratibu wa kiasili wa kisheria, ambapo ni kwamba mtu akifa basi anazikwa. Mtu anazikwa katika eneo lake. Nyinyi msiwe sasa mnachanga ili maiti asafirishwe, kwa sababu asili inatakikana kwamba maiti azikwe sehemu ile aliyofia. Kwa hiyo muangalie kwamba utaratibu wa namna ya kuchangiana, hilo jambo moja mzingatie, lisije ukenda katika utaratibu ambao ndani yake kutakuwa na sura ya kudhulumiana au sura ya kamari. Hilo jambo la kuzingatia. Eneo la pili ni kwamba kile mnachochangia, iwapo kwamba mtakuwa mnaainisha, basi muainishe vitu ambavyo kwamba ima ni cha wajibu, ima ni cha sunna, au ni katika vitu ambavyo vinapendezesha katika sheria, na wala si kitendo ambacho kwamba ima ni cha haramu au ni kitendo ambacho kwamba na hata kama ni makuruhu au kinakwenda kinyume na utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo hicho ndivyo vitu vya kuzingatia kwenye kile ambacho mnachokichangia. Lakini asili ya kuchangiana katika mambo kama hiyo tunaingiza katika jumla ya kwamba ni kusaidiana katika mema. Joshua kutoka Dodoma anasema kwamba yeye amekuwa akiona kwamba wanawake washiriki katika misiba Katika wanawake wa Kiislamu hawashiriki katika misiba. Je, sheria inawakataza kushiriki katika misiba? Joshua, wanawake wanashiriki katika misiba katika sheria ya Kiislamu, lakini wana maeneo maalum ambayo huwa wanashiriki. Kwa mfano utakuja kukuta kwamba katika Uislamu msiba kuna mambo ambayo kwamba ni ya lazima, mambo ya lazima. Joshua na watazamaji kwa ujumla, mambo ambayo inapotokea msiba katika Uislamu kuna mambo ambayo kwamba ni lazima wayafanye Uislamu. Jambo la kwanza katika mambo hayo ni kumuosha huyu maiti. Huyu maiti aoshe. Sasa katika kuosha maiti kikawaida, maiti wa kiume huoshwa na wanaume, maiti wa kike huoshwa na wanawake. Kwa hiyo kunapotokezea namna kabla hiyo kwamba maiti aliyekufa ni mwanamume, basi elewa kwamba watakaohusika kumuosha ni wanaume. Isipokuwa kuna baadhi ya maeneo maalum, kwa mfano labda anaweza mke akamuosha mume wake au mume akamuosha mke wake, lakini asili ni kwamba wanawake huoshwa na wanawake na wanaume huoshwa na wanaume. Hilo ni eneo la kwanza. Kwa hiyo wanawake hushiriki katika kuosha maiti. Jambo lingine ni kumvalisha sanda. Sanda Joshua ni katika kuzika Waislamu huwa mara nyingi huwa anatumia vipande vya nguo ambavyo mara nyingi hutumika zaidi vyeupe, basi huwa anafungwa. Pengine kama Joshua unaifahamu ile muundo pipi kali zile, pipi kali, huwa nguo inawekwa alafu anawekwa katikati, anavalishwa katika muundo kama ule anavalishwa, alafu ndio hii tunaita kwamba ni sanda. Ni sanda. Hata Joshua kama wewe ni msomaji wa Biblia, ukisoma Biblia na ufafanuzi wake, basi utakuta neno hili sanda ni nini, wanakizungumzia sanda ni kitu gani. Kwa hiyo hili ndicho cha pili wanachofanyika. Kwa hiyo iwapo kwamba ni mwanamume ni mwanamke, watakaomvalisha sanda ni wanawake. Watakaomvalisha sanda ni wanawake. Ni wapo kwamba ni mwanamume, atakaohusika na kumvalisha sanda ni wanaume. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kumsalia. Sala ya maiti. Na sala ya maiti huwashirikisha wanaume na vile vile huwashirikisha wanawake. Wanawake huwa wanamsalia maiti na wanawake na wanaume kama ambavyo wanaume huwa wanamsalia maiti. Maiti wote, maiti mwanamke husaliwa na wanaume na wanawake, na maiti mwanamume husaliwa na wanaume na wanawake. Baadhi ya wakati tu yapo kwamba maiti baadhi ya wakati wanawake huwa wanatangulia kumsalia, kwa sababu mara nyingi anakuwa anatoka nyumbani kwake, huwa wao wanamsalia, au huchelewa baadhi wakati wa kumsalia. Lakini vile vile baadhi wakati hutokezea wakamsalia kwa pamoja, wakabaki nyuma wanawake, nyuma mbele wanawake, kama wanavyosali katika msikiti. Kwa hiyo wanawake pia hushiriki katika kumsalia maiti. Eneo ambalo kwamba wanawake huwa hawashiriki ni eneo la kumsindikiza makaburini. Kumsindikiza makaburini huwa kazi hiyo, kwa sababu kinachofika kule ni kazi ambazo kwamba kikawaida ni za nguvu nguvu, na pia ni eneo ambalo kwamba lina makaburi na mara nyingi sana akina mama mioyo yao ni laini na mepesi, huwa huku wao huwa mara nyingi huwa hawashiriki katika kumfukia yule maiti wakati anapozikwa. Lakini kama nilivyokuelezea, maeneo yote haya makubwa huwa wanawake wanashiriki katika kumshughulikia maiti. Bila shaka ndugu yetu Joshua na watazamaji kwa ujumla, umenielewa. Hassan kutoka Kagera anaulizia kwamba ni muda gani kwamba mke aliyoachwa anaweza kurejewa na mume. Iwapo kwamba mke ameachwa, ni wakati gani ambao anaweza kurejewa na mume wake? Hassan na watazamaji kwa ujumla, mwanamke anapoachwa huachwa katika hali tofauti. Mwanamke huwa anaachwa katika hali tofauti. Hali ya kwanza ni kuachwa mwanamke kabla muda mfupi tu wa kufunga ndoa, kabla hawajakutana kuishi mke na mume, Ikiwa limetokea hilo au wamekutana tu muda mfupi kuishi kabla hawajaendelea na yale ambayo ya ndani kati ya mke na mume, basi akimwacha tu muda huo huo inakuwa kwamba hana haki tena ya kumrejea, hana haki ya kumrejea, isipokuwa yapo kwamba ataamua kutaka kuoa tena, ataoa upya kwa makubaliano mapya na mahari mapya na kila kitu kipya.
Kwa hiyo inabidi sasa kama ni posa apeleke tena posa, mahari adaiwe tena mahari, na kila kitu ifanyike harusi upya. Huyu ni mwanamke wa kwanza. Mwanamke mwingine ni yule ambaye anaachwa, anapoachwa, lakini ni mwanamke ambaye yupo katika hali zake za kawaida za kiafya. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani huwa anaingia katika ada yake ya mwezi. Sasa huyu huwa yeye ni ada tatu. Ada tatu zinazompata zikimalizika kipindi hichi cha kutokea kuachwa, akaingia katika ada mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, basi akiingia mara ya tatu huwa anahesabika kwamba kipindi cha kumrejea kimemalizika. Kimemalizika. Kwa hiyo kipindi chote hichi mara nyingi sana ambacho huwa ni takriban miezi mitatu, huwa mwanamume ana haki ya kumrejea, ya kumwambia tu kwamba nimekurejea, madamu alimwacha talaka moja. Kwa hiyo nimekurejea, au amemwacha talaka mbili. Akimwambia tu nimekurejea, mwanamke huwa hana khiari kipindi hichi. Mwanamke huwa hana khiari. Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake anakwambia kwamba mimi sitaki kurejewa, mimi sikubali kurejewa. Hamna. Kwenye kurejewa mwanamke huna khiari. Nisikilizeni mama zangu, dada zangu, shangazi zangu, mama wadogo zangu, dada, nisikilize, mabinti zangu, nisikilizeni. Unapoachwa mwanamke, unapopewa talaka, ikiwa talaka uliyoachwa ni moja, ikiwa talaka ulizoachwa ni mbili, kipindi hichi mwanamume akikwambia tu kwamba nimekurejea, basi unatakikana kwamba urudi katika taa ya mume wako. Ikiwa una malalamiko yako, utayachukua malalamiko yako hayo uyawasilishe kwa utaratibu wa kisheria, uwasilishe kwa walii wako ayasimamie ili uweze kupata haki yako. Lakini huna haki ya kusema kwamba mimi sikubali kurejewa. Kurejewa haina hiari kwa mwanamke, tuelewane. Hiyo ni aina sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni yule mwanamke ambaye yeye hana tena ada zake, hapati tena ada, ima kwa umri wake kwenda sana, au pengine aliolewa bado umri wake ni mdogo, hajapata ada zile za kila mwezi. Sasa huyu yeye ni kipindi cha miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu, miezi mwandamo mara tatu, ikija miezi mitatu basi ikimalizika huna haki tena kurejea. Kinachofuata sasa ni kupeleka posa upya, na mahari mapya na ndoa mpya. Huyu ni aina nyingine. Aina nyingine ni yule ambaye mtu amemwacha talaka tatu. Ukimwacha talaka tatu huna haki tena ya kurejea, huna haki ya kurejea. Huyu huna muda kuwa tumekamilisha talaka tatu, huna haki ya kumrejea mwanamke huyu, wala huna haki ya kumuoa tena mwanamke huyo mpaka takapotokezea akaolewa na mume mwingine, na huyo mwanamume mwingine naye baada ya kumuoa akaamua kumwacha, akimaliza eda basi unaweza kumuoa upya na ukaanza tena sasa talaka ya kwanza, na zikifikia tatu nafikia tamati. Na kuna mwanamke mwingine ambaye lakini huyu anarejea ni mwanamke ambaye anafia. Kwa hiyo kinachozingatiwa kurejea ni eda, kitu kinaitwa eda. Akiwa ndani ya eda, madamu umemwacha talaka moja, talaka mbili, basi una uhuru wa kumrejea mwanamke, na iwapo kwamba eda imeshamalizika basi ni kuoa upya. Bila shaka utakuwa hasani umenielewa katika swala hilo na watazamaji kwa ujumla. Swala la pili anauliza kwamba mwanamke, je, ni nini hukumu ya mwanamke kumkataa mume wake bila sababu ya msingi? Iwapo kwamba mwanamke atamkataa mume wake bila sababu ya msingi, hana sababu yoyote ile, ameamua tu kumkataa bila sababu yoyote, kitendo hichi anachokifanya ni makosa, ni makosa, ni kitendo cha haramu, ni kitendo cha haramu kumkataa mume wake bila sababu yoyote. Iwapo kwamba kuna sababu, kunatoka katika huo uharamu. Na wakati mwingine sababu inaweza kwamba ikawa ni sababu hasa, ni sababu hasa kwamba amejikuta mwanamke kwa sababu miongoni mwa sababu amemchukia mume wake, imetokezea kwamba moyo wake ukamshiba ukamchukia kupindukia kiasi ambacho atashindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini hilo alifanyi katika uchamungu kwamba kumetokea jambo ambalo limemfanya kwamba amchukie mume wake, aweze kuona kwamba hawezi kutekeleza, au kuna baadhi ya majukumu ambayo anahisi kwamba pengine angeweza kuyahimili pamoja na mume huyo wakati wa kuolewa, lakini akajikuta kwamba majukumu yale hayawezi kuyahimili mbele ya mume huyo. Akaweza akaomba talaka, kwa sababu hiyo itakuwa ni sehemu ya sababu. Lakini iwapo kwamba hakuna sababu yoyote, itakuwa anachokifanya hicho ni makosa, anachokifanya ni makosa. Yahya Hassan kutoka kule Mombasa nchini Kenya anaulizia kwamba je, kuweka muda maalumu na idadi maalumu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, je, kufanya hivi ni jambo ambalo linakubalika kisheria? Tunajibu kusema kwamba swala la kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni swala ambalo limehimizwa sana. Limehimizwa sana, limehimizwa. Kwanza amelihimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuelezea kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hili ni jambo la kwanza, amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumsalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na jambo lingine vile vile imekuja hadithi chungu mzima ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea juu ya fadhila za kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na zimekuja hadithi kudusi ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba mtu ambazo hadithi imeelezea kwamba mtu ambaye hamsalii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anapotajwa, basi mtu huyu anaingia katika sifa ya kwamba ni bakhili, mbakhili mbaya zaidi. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya nususi ambazo kwamba zinatuonesha umuhimu wa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahali akaelezea kwamba mtu ambaye atajishughulisha kwamba zikri yake atakayoitumia ni kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi mno, wakati mwingine hata akiwa atatosheka na zikiri hiyo baada ya zikiri zile nyingine za wajib, basi akifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkidhia mahitajio yake. Kwa hiyo kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ibada tukufu na katika ibada ambayo imehimizwa mno. Na mtu ambaye unapomsalia kama useme Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapomsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusalia mara 10. Hili ni jambo swala kwanza la kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eneo la pili sasa, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi maalum. Kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi maalum. Iwapo kwamba mtu atajiwekea idadi maalum ambayo hatoitakidi kwamba huko kuweka idadi ni sunna au ni wajibu, huko kuweka idadi ni sunna au ni wajibu, basi mtu anaweza akajiwekea idadi ambayo mwenyewe anataka kuifanya, ima kila baada ya muda, ima kabla katika siku, ima katika mwezi, ima anaweza mtu kama yeye mtu akajiwekea idadi maalum ambayo anataka kwamba aifikie. Na siku zote kila unapozidisha katika kheri, jambo la kheri ni kheri, kuzidisha jambo la kheri nalo ni kheri. Kwa hiyo iwapo kwamba mtu ataamua kujiwekea idadi, mwingine akisema kwamba kila siku mimi nataka nimsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, nimsalie mara 500, nimsalie mara 1000, nimsalie mara, asije akaitakidi tu kwamba ni sunna kufanya hivyo kwa idadi maalum atakayojiwekea, la, asiitakidi hivyo. Yeye amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujipangilia yeye mwenyewe anavyotaka, bado hakuna tatizo. Idadi yoyote ambayo kwamba ataamua kuiweka yeye, kujiwekea mwenyewe, akijua kwamba huo ni mpango wake yeye mwenyewe, na mwingine anaweza akajiwekea mpango wake namna anavyotaka. Hili ndilo ambalo tunaweza kusema kuhusiana na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba je, kuna watu hawa wanaosema kwamba ni watu wa Ahlul Qur'ani, hawa watu wa Qur'an. Je, itikadi hii ya kwamba kutosheka na Qur'ani ni sahihi? Unajua kusema kwamba hapana, hawa wameshindwa kuielewa Qur'ani, wameshindwa kuielewa Qur'ani, na ndio maana hawa wanaosema hivyo utawakuta kwamba wanaboronga, utawakuta kwamba wanaboronga sana, na litapelekea jambo hili, linaweza kupelekea jambo hili likamtoa mtu huyu hata kwenye Uislamu wenyewe, likamtoa mtu huyo kwenye Uislamu wenyewe, kwa sababu atashindwa kuyafanya hayo ambayo anakusudia kwamba kuyafanya bila kurudi kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliteremshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili awabainishie watu. Alibainishiwa, aliteremshiwa Qur'ani, na yeye ndiye ambaye atawabainishia watu. Iwapo kwamba mtu atakataa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Ambazo zinabainisha Qur'ani, ataibainisha yeye, ataitafsiri Qur'ani kulingana na matamanio yake anavyotaka, na huyu sasa atapotea na atakwenda mbali ya Uislamu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akaitafsiri Qur'ani akaielewa Qur'ani bila kurudi kwenye mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo atakapokuja kusema kwamba anafuata Qur'ani tu, huyu ni mpotevu, ni mpotevu na ameshapotea, na atakayemsikiliza na kumfuata naye atakuwa amepotea, kwa sababu atakachokifanya ni jambo ambalo kwamba haliwezekana. Hawezi kuifahamu Qur'ani bila kupata msingi wa ufahamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameteremshiwa Qur'ani ili ameteremshiwa Qur'ani na akatakikana kwamba awabainishie watu kile kilichopo katika Qur'ani au kile alichoteremshiwa. Kwa hiyo hili ndilo ambalo tunaweza kusema. Swala pili anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kitukufu, amma bi ni'mati rabbika fahadith. Nini kinachotakikana kwamba ni utoke kwa watu ujifaharishe juu ya? Hapana. Kinachokusudiwa namna fa amma wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ni kwanza, jambo la kwanza kabisa ni kurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya hiyo neema aliyokupa, kwa kumsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutambua kwamba hiyo neema ni kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukajitanua kwa kusema kwamba umeipata neema hiyo kwa ujanja wako, kwa uhodari wako, kwa ufundi wako. La, zirejeshe sifa za neema hiyo kutoka kwa nani? Alikupatia neema hiyo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa hizo zirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika kuhadith fahadith ni kuonekana athari ya hizo neema. Isiwe kwamba mtu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku riziki, amekupatia riziki, utanuzi wa riziki, halafu ikawa kwamba namna unavyokula, namna unavyovaa, namna unavyoishi, unaishi kama mtu ambaye kabisa kwamba asiyekuwa na chochote, asiyekuwa na lolote. La, hapana, ionekane athari ya hii neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa, si kwa kusudio la kujifaharisha, lakini kusudio ni lile lile la kutekeleza hii neema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Lakini vile vile kuhidithia neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuhakikisha kwamba hiyo neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaitumia katika maeneo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni baadhi ya aina ya namna ya kuisimulia hadithi, ya kuisimulia neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Swala lingine ambalo kwamba alikuwa ameliulizia Hassan Yahya Hassan katika wiki iliyopita, kwanza alitufahamisha kwamba kule zile taarifa zilizoenea sana kwamba watu wa Mombasa wengi, kuna watu wengi Mombasa ambao kwamba huoa bila wake zao wa kwanza, huoa mke wa pili bila wake zao wa pili kufahamu, wa kwanza kufahamu. Sema kwamba hayo matukio si kwa maana kwamba ni mengi sana, ni matukio yapo kwa, lakini si kwa kiwango kikubwa, bali kwa kiwango ni kiwango ambacho kwamba kinapatikana katika maeneo mengine, katika maeneo mengine pia, lakini hilo zaidi linapatikana kwa watu ambao kwamba sio Waislamu. Na bila shaka ambao kwamba sio Waislamu, mara nyingi sana itikadi zao, baadhi ya madhahibi zinaitakidi kwamba mwanamume anaruhusika kuoa mke mmoja tu, haruhusiki kuoa mke mwingine. Sasa hao ndio wanaopelekea pengine wakati mwingine kutangaza ndoa zao nyingine, kwa sababu madhahibu zao haziwaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja. Lakini vile vile akawa na swali ya kwamba pale ambapo tunapoona kwamba dua mtu anaiomba yuko peke yake, lakini anaomba pamoja na kuombea watu wengine. Kwa mfano anasema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, e Mola wetu tupe katika dunia mema na tupe katika dunia mema. Nini ni baadhi ya hikma? Baadhi ya hikma zilizomo katika kuomba katika wema, kwanza ni kuonyesha unyonge wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hitajio lako. Hili ni jambo la kwanza, jambo la kwanza kabisa. Lakini lingine vile vile katika hikma yake ni mtu kwamba siku zote Mawazo yake na fikira yake hajifikirii tu yeye peke yake, lakini anawaza na kufikiria na wengine, anafikiria umma, anafikiria. Muislamu hapasi tu kujiangalia, kuangalia maslaha yake yeye tu au kuangalia shida zake yeye tu. La, hapana. Unatakikana kama Muislamu uangalie maslahi yako, lakini uangalie maslahi ya watu wako wa karibu, uangalie maslahi ya nchi yako, uangalie maslahi ya umma wa Kiislamu kwa ujumla. Unajua kwamba leo hii neema ambayo furaha inamkuta ndugu yako Muislamu pahali popote alipo, iwe ni furaha yako. Huzuni inamkuta ndugu yako sehemu yoyote ulipo, ni huzuni yako. Hitajio ambalo unalolihitajia wewe katika mema, basi uhitajie wema huo umfikie ndugu yako. Na ndio maana ukuta kwamba unapojiombea kheri, basi unatakiwa kwamba usi tu uishie kujiombea wewe, bali sisi tumehimizwa tunapoomba maombi yetu basi tuwaombee na wengine. Na unapokuwa wewe unapomuomba, unapojiombea wewe ukaniwaombea na wengine, basi kila yule ambaye uliyemjumuisha katika kumwombea unapata fadhila na thawabu za kumwombea dua huyo uliyemwombea. Kwa hiyo tuwe na utaratibu huo, na katika dua ambazo zinazokubaliwa, na mimi naiomba dua hii kwako wewe Yahya Hassan Muhammad, kwamba uniombee bila mimi mwenyewe kujua kwamba umeniombea dua, bila mimi mwenyewe kujua kwamba umeniombea dua. Katika dua ambazo zinazokubaliwa ni kumwombea ndugu yako hali ya kuwa hajui kwamba wewe umemwombea dua. Kumwombea dua hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui, yuko mbali na wewe pengine, au hajui kama ukaomba ukamwombea naye dua, ni katika dua ambazo kwamba zinazokubaliwa. Kwa hiyo unapojiombea wewe na kuombea watu wengine, basi unajumlisha haya maana yote ambayo yapo ndani yake na kuonesha kwamba Waislamu ni kama kiwiliwili kimoja, kiwiliwili kimoja. Leo hii tunaona kwamba ndugu zetu kule Palestina namna wanavyopata tabu, tunapaswa kwamba tuwaombee Allah Subhanahu wa Ta'ala waletee faraja, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nusra na ushindi kukabiliana na uchokozi na uvamizi na uadui wa wale maadui zao. Kwa hiyo ni miongoni mwa na sehemu hizi ambazo zinafaidika katika dua hizi za kuomba kwa sura ya pamoja. Bali ukija ukiangalia hata wakati tunaabudu katika sura ambayo kwamba ni wajibu kuisoma katika kila sala, basi tunatakikana sisi tusome, tunaposoma Suratul Fatiha tuseme kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ni wewe tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye tunakuabudu na ni wewe tu peke yako ndio tunakutaka msamaha, na wala husemi iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu, husemi hivyo, bali unasema ihdina siratal mustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Usijifikirie tu kujiombea wewe, jiombee wewe na uombee wengine vile vile, tuongoze katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo ni katika muundo mzuri kabisa wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia sura hiyo au muundo huo wa kuomba kwa wingi. Mama Muniri kutoka Mtwara anaulizia kwamba iwapo kwamba imamu atakuwa amesoma alafu akarefusha kisomo, je, huyu maamuma yeye anaweza akasoma sura nyingine? Tunajibu kwa kusema kwamba iwapo kwamba swala hiyo ni swala ya kudhihirisha, basi we maamuma huna haki ya kusoma isipokuwa kusoma Suratul Fatiha. Ukishamaliza kusoma Suratul Fatiha, msikilize imamu anavosoma, msikilize imamu sura anayosoma. Hicho ndicho anachotakikana kukifanya. Abdalla kutoka kule Zanzibar, Ustadh Abdalla anauliza kwamba je, sisi tumeamrishwa kwamba tuoshe mikono, tuoshe uso na tuoshe miguu, lakini tukaambiwa kwamba tupake kichwa. Je, mtu iwapo kwamba ataosha kichwa, kufanya hivyo ni sahihi? Tunajibu kusema kwamba unapoosha basi ndani yake moja kwa moja kunapatikana kupaka. Kwa hiyo utakapokuwa umeosha, kupaka kumeshapatikana na wala hautoambiwa kwamba urudie sasa upake badala ya kuwa umeosha. Tuelewe hili kwamba iwapo kwamba mtu atakuwa amekiosha wakati ameshaosha uso, alafu akaosha mikono, alafu akaosha kichwa kwa nia ya kupaka, lakini akaosha, basi tayari kupaka kumeshapatikana. Sasa akifanya hivyo kupaka kumepatikana moja kwa moja. Lakini iwapo kwamba atakuwa anakusudia kwamba kufanya hivyo ndiyo bora, basi aelewe kwamba anachokifanya ni makosa. Anachokifanya ni makosa. Kichwa sisi tumeambiwa kwamba tupake. Kwa hiyo wewe paka, Paka, na kupaka ni kupitisha maji yale kwa kiwango ambacho hayatochuruzika. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo unatakiwa kulifanya. Lakini wapo kwamba mtu atafanya, amefanya tu, hakukusudia kuona kwamba kufanya hivyo ndio bora zaidi, hakutokuwa na tatizo. Lakini wapo kwamba atafanya kwa kuona kwamba hivyo ni bora, ataingia katika hatia kufanya hivyo. Anachotakikana ni kupaka, na tujitahidi tupake kichwa na wala tusikioshe kichwa. Swali lake la pili anaulizwa, je, iwapo kwamba mtu amepelekea kuosha kichwa halafu wakati wa kusali maji yakamteremka na yakaingia mdomoni akayanywa maji yale, je, hili linaweza kuharibu swala yake? Tunajibu kwa kusema kwamba iwapo kwamba itakuwa amekusudia kabisa kuyanywa hayo maji ambayo yametiririka, kutaharibu swala yake kwa sababu tayari ameingia katika swala zima la kula. Lakini wapo kwamba yalimteremka yakafika mdomoni kwa bahati mbaya tu yakaingia bila kukusudia kuyanywa, insha Allah tayari swala yake itabaki kuwa ni sahihi. Jambo anaulizia swala lingine kwamba leo hii tumekuwa tukiuliza kwamba kila jambo ambalo unalolifanya unatakikana kwamba uwe na dalili, unatakiwa kwamba uwe na dalili. Je, iwapo kwamba kufanya jambo ambalo halina dalili itakuwa mtu amefanya makosa? Itakuwa mtu amefanya makosa? Naam, iwapo kwamba unafanya jambo ambalo kwamba halina dalili, jambo ambalo kwamba halina dalili la kiibada, ambalo kwamba halina dalili, na utakuwa unafanya makosa. Utakuwa unafanya makosa. Isipokuwa tu tunapozungumzia dalili katika dalili za kisheria, dalili ni nyingi sana, dalili ni nyingi sana. Kwa hiyo mpaka ufike mahala ufanye jambo la kisheria, basi lazima uwe kuna mwanachuoni ambaye amelielezea hilo jambo. Usikae tu ukafanya jambo wewe umekaa tu ukawaza jambo ukaona kwamba hili ni jambo na mimi nifanye, ni mradi kwamba nifanye. Hapana, jambo la kiibada, jambo la kiibada lazima liwe na nini? Liwe na asili, liwe na asili. Sasa asili hiyo inaweza ikawa ni nasu moja kwa moja ya Qur'ani, asili hiyo inaweza ikawa ni nasu ya sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili hiyo inaweza ikawa ni kiasi, asili hiyo inaweza ikawa ni istihsani, asili hiyo ikawa kuna dalili nyingi ambazo wanazozijua wanawazuoni. Dalili ni nyingi ambazo wanawazuoni wanazifahamu. Kwa hiyo wewe usije ukakaa tu ambaye kwamba si mwanawazuoni ukaamua kutengeneza jambo ambalo kwamba ni la kiibada ili ulifanye. Hapana. Fanya jambo ambalo kwamba ni la kiibada ni lazima liwe na dalili, na dalili, lakini nani anayejua dalili hiyo? Dalili inaelekezwa, inaelezewa na wanawachuoni. Inawezekana kwamba ni nasu moja kwa moja ya kitabu cha Allah, au ni nasu katika sunna, au ni kiasi, au na mfano wake, na dalili nyinginezo nyingi. Anaulizia swali lingine kwamba mtu kufanya shughuli halafu akaifungua shughuli kwa Qur'ani, halafu baadaye akaja akafanya mambo ambayo kwamba ni yanakwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku ni kufanyia aina ya kufanyia mchezo Qur'ani. Huku ni aina ya kufanyia mchezo Qur'ani. Iwapo kwamba wewe umeshaamua kwamba unataka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiingize Qur'ani katika eneo ambalo unataka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iache Qur'ani. Wewe umeshaamua kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwambia mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ni kwa maslahi yako wewe. Usije ukafikiria kwamba kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kunampunguzia chochote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuabudu kwako hakumuongezea chochote Allah, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpunguzii chochote. Unajifanyia wewe mwenyewe. Kwa hiyo usithubutu kufanya sherehe halafu ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asmani kutoka Morogoro anaulizia vile vile swala kwamba watu baadhi Waislamu huwa anafanya harusi ya Kiislamu halafu anafanya vitu kama vile vigodoro na vitu vya namna kama hiyo. Tunasisitiza jamani, ndoa zetu leo hizi zimekuwa katika hali ya hatari sana, kwa sababu tunapozitekeleza tunazifanya huku tukimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanya mambo ambayo sisi tunasema ni Waislamu halafu tunafanya mambo ambayo yapo kinyume na Uislamu wakati wa kutekeleza ndoa zetu na ibada zetu nyingine. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuchunge mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Swala la ndugu yetu mwingine huyu ametuma message kwa katika simu za kipindi akiulizia kwamba iwapo kwamba mtu amefariki na janaba, huyu mtu atatuharisha vipi? Tunajibu kwa kusema kwamba kikawaida majosho yote ya fardhi, iwapo kwamba mtu anawajibikiwa, hata kama anawajibikiwa na majosho matatu ya fardhi, basi josho moja wapo katika hilo litatosheleza majosho yote. Mfano labda mtu amefariki, lakini kwa mfano alikuwa na janaba mwanamke, pengine amefariki mwanamke, lakini alipatwa na janaba kabla ya kujitoharisha akapatwa na hedhi, halafu kabla ya kutoharika na hedhi akawa amefariki, Allah amrehemu, basi bado josho moja tu litakizi kwenye majosho yote hayo. Kwa hiyo atakapokuwa mtu amefariki na janaba, josho moja la faradhi ambalo atakalolioga, atakalooshewa, basi litatosheleza kwenye majosho yake yote hayo. Mpaka hapa tunakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu ambacho tumekianza tokea pale saa 3, na sasa hivi tunafikia katika tamati ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe kwa siku hii ya leo ya Jumatano. Mpaka tutakapokutana tena panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Jumamosi na Jumapili. Ni ndugu yako Ibrahim Ghulam na kuaga kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sana ujibiwe wasiwasi wako